Yangu katika kipindi ambacho bando litakuwa linakwenda sana, alafu mtonyo wangu mwingi sana unaingia kwenye bando, basi ni kipindi kama hiki hapa, kwa sababu kuna muda natamani hata sekunde isinikutie niko nje ya mitandao ya kijamii, kwa sababu ya hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Kumekuwa na kachumbari nyingi ambazo zinawahusu mastaa wetu kweli kweli. Stori za mangoma zimekuwa ni kitu ambacho kimetake over kweli kweli, na ni kutokana baada ya usiku wa jana kuchafuka ile mbaya. Kimechafukaje? Kwenye Instagram pale tunatumia Concept TV, mimi binafsi natumia Sharpshooter kwenye Instagram, lakini kama umekwisha kugusa hicho kidude cha kengele hicho, kumbe ulikuwa bado hujakigusa, basi ni hicho hicho hapo bwana, ndio sehemu ambayo taarifa zote zitakufikia kwa urahisi na uhakika zaidi. Anyway, ngoja nikuingize katika mtandao wa Instagram ambako huko bana ndo nyaya nyingi sana huaga zinagusanishwa huko. As I told you, Diamond Platnumz tayari akiwa amesimama mule, yani amesimamishwa na Jux, kwa sababu goma ni la Jux. Tayari wana mzigo ambao unaitwa Enjoy ambao wameuachia jana usiku, lakini pia vile vile Marioo bana Omari ana mzigo ambao ameuachia na Ali Kiba ambao unaitwa Sumu. Mimi nafahamu kwamba unazifahamu vizuri zaidi hizi ngoma, lakini kitu ambacho kimenifanya leo nikusogezee hili ama kwa muda huu nikusogezee hiki ni kutokana na mapicha picha ambayo yanazidi kuendelea. Unajua battle imekuwa ni kali sana. Kama utakuwa unafuatilia kwa ukaribu, mpambano utakuwa ni mkali mno mno, alafu unaweza ukawa utamani hata sekunde kupita ukiwa nje ya mitandao ya kijamii, au sio bana? Baada ya wakali yao bwana kuachia audio, mimi nikasema ngoja nijaribu kuangalia system ambayo ama plans ambazo zilitumika kuachia hizi audio. Ukijaribu kuangalia kiundani ama ukijaribu kufikiria, unaweza ukagundua kama kuna namna ambavyo watu wanapata taarifa kutoka kulia na kushoto. Yaani kana kwamba mimi napata taarifa kutoka kwa Juma na Juma pia anapata taarifa zangu. Yaani kana kwamba kuna mtu kama anachezesha, kwa sababu nimekuwa excited sana kuona project kubwa kubwa zinaachiwa ndani ya siku moja, kama kumekuwa na mkamiano, sijui umeelewa vizuri. Anyway, inawezekana ikawa kila mtu amepanga tarehe yake alafu tarehe zikagongana, lakini kwa project hii kuachiwa ndani ya siku moja, alafu ndani ya muda ambao masaa hayapishani, alafu pia ndani ya mwezi ambao ukiangalia ni mwezi ambao kila mtu alishachimba beat. Hapa inanipa mashaka kuona kuna mtu anagusanisha nyaya. Yaani kuna mtu anapenyeza taarifa, lakini pia vile vile imekuwa ni kitu kizuri kama kuna kusomana kwamba kila mtu anamzoom mwenzake kwamba ukiachia na achia. Lakini kitu ambacho nimekuja ukigundua pia vile vile kumekuwa kama kuna squad, yani kumekuwa na squad ya kulia na squad ya kushoto, sijui umeelewa vizuri. Alafu kumekuwa na marefari wako hapo katikati, au kazi yao ni kusherehesha, ama ma celebrity fulani kazi yao ni kusherehesha. Lakini kumekuwa na squad ya kulia na squad ya kushoto, kwa sababu ukijaribu kuangalia kuna kolabo ya watu wawili na kolabo ya watu wawili, kitu ambacho kwangu mimi kinanifanya pia nione kwamba hawa watu inawezekana walikuwa wanapeana taarifa kwamba mwanangu, sikiliza, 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 Juma anafanya goma na Nasibu, sawa Omari, twende tukafanya goma na Ali. Sijui umeelewa, sijui umeelewa vizuri. Yaani au Omari, sikiliza nikwambie mwanangu, tufanye goma. Huyo sasa Ali anaongea, Omari tufanye goma. Alafu sasa huko sasa unakuta naye taarifa huko zikavuja, kuna wale watu wakati wale tunaita wadaku wale wamezivujisha upande wa pili huko, au sio bana? Unakuta Nasibu naye pia naye anapanga maangamizi yake. Wewe mwanangu Juma uko wapi mwanangu? Sikiliza mwanangu tufanye goma. Sasa mwisho wa siku sasa watu wanakuja kujua ni taarifa kwamba bwana wanaachia jamani, na sisi leo huko tunaachia. Kwa hiyo kumekuwa na kama mkamiano fulani, which is not bad, kwa sababu kwetu sisi inazidi kutupa burudani na content zinazidi kuongezeka. Kitu ambacho tukihitaji ni kile ni kufikia kwenye ugomvi wa kiuhalisia sasa kwenye maisha ya kawaida, lakini vita ya kibiashara kama hivi, vita ya kazi, which is good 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 kiukweli kabisa. Lakini pia point ambayo nilisema pia vile vile nikuwasilishie ni kuhusiana na aina ya music ambayo wameifanya Diamond Platnumz na Jux. Sasa samani ni Jux pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu ngoma ni ya Jux, umeona lazima useme Jux featuring Diamond. Ngoma iliyofanyika hapa ukijaribu kuangalia imehama kwenye style ya amapiano, lakini pia hata namna ambavyo Diamond aliposti ile audio teaser, alisema kwamba aliandika caption kwamba this summer is about to be totally different, saa 6 kamili usiku leo. Yaani kwamba hiki ni kipindi cha kuja cha kuwa tofauti, yani kiasilimia zote, yani jumla ni anakuja yani kukua tofauti jumla jumla ile kabisa.
Umeona? Kwa hiyo inawezekana ikawa labda kwa namna moja ama nyingine amapiano ikawa tayari labda ameshaitupia mgongo na tayari labda anataka kuubadilisha upepo kuja kwenye music mingine. Hii imenifanya niwaze pia inawezekana ameshaona pengine labda watoto kwenye amapiano sasa wanatandika sana, kwa sababu atagoma pia lotoka jana la Sumu, Marioo featuring Ali Kiba ni amapiano, King Kiba amekaa kwenye amapiano humo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, which is not bad, tunasema hivyo. Bana, kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii tunatumia Concept TV kwenye Instagram pale. Bado tunazidi kukusogezea mengi. Hiyo ndio bato ambayo kwa sasa hivi inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kaa karibu na mitandao ya kijamii kuto kukosa yote ambayo yanaendelea, lakini kama utayakosa basi ingia hapa, mimi nitakuwasilishia.